Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy, na ni jambo ambalo tulishakupa update tokea siku ya jana kufuatia kwamba Harmonize atakuwa na show pale Mbagala, katika uwanja wa Mbagala Zakhem, na ilikuwa ni show ambayo ilitakiwa ihappen siku hii ya leo majira ya mchana kuanzia saa 6, na sababu kubwa ambayo ilipelekea kuwepo kwa show hiyo ni kwamba Harmonize anataka ku give back to the community, kwa sababu hii show ilikuwa ni bure, na ukizingatia ni kwamba kiwanja cha Mbagala Zakhem kina history na Harmonize. Kama unakumbuka vizuri, kama tulivyoeleza katika video iliyopita kwamba Harmonize pale Mbagala Zakhem bwana ndiyo show yake ya kwanza kabisa mara tu baada ya kujitoa WCB, wakati anapromote wimbo wake wa Uno. Basi pale Mbagala Zakhem ndio ilikuwa show yake ya kwanza kabisa kufanya, na alifanya bure kwa mashabiki zake, na of course alijaza watu, walijaa kweli kweli, na ile pale ikampa nguvu kuonyesha kwamba japokuwa amejitoa WCB, lakini bado kuna watu ambao wako nyuma yake wakimsupport, bado ana potential kufanya vizuri katika game ya muziki huu hapa wa Bongo Flava baada tu ya kujitoa katika lebo hiyo kubwa ambayo iko chini ya Diamond Platnumz, zinazungumzia Wasafi WCB. So baada ya show ile maisha ya Harmonize yakaendelea. Sasa this time around ni kwamba Harmonize alitaka kurudi pale Zakhem kwa ajili ya kwenda kufanya performance, na ilikuwa ni show ya free, umeona, kwa ajili tu ya mashabiki zake wa enjoy na vitu vingine kama hivyo, lakini alitangaza kwamba ita happen siku ya leo Jumapili majira ya saa 6 mchana, lakini ndo hivyo tena jana ni kwamba ndo hivyo tena kilichotokea ni kwamba jana jioni tulipata habari za kusikitisha kuhusiana na moja kati ya viongozi aliyekuwa kiongozi mkubwa tu alikamata madaraka ya juu kabisa ya nchi hapa Tanzania, namzungumzia Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ambaye alikuwa ni waziri mkuu wa nchi ya Tanzania mara tu baada ya Mheshimiwa Kikwete kuingia madarakani. Lakini ni kwamba kwa habari ambazo zilizotufikia siku ya jana ni kwamba alifariki, na sababu ya kifo chake ilikuwa ni matatizo ya kiafya, ambapo habari zilizotufikia awali kabisa ilikuwa ni kwamba alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya moyo, lakini baada ya kifo chake masaa machache yalivyopita na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa sasa hivi sorry ni kwamba Mheshimiwa Naibu Rais, nazungumzia Mheshimiwa Philip Mpango alithibitisha kuhusiana na kifo cha Mheshimiwa Lowassa, na akaeleza kwamba sababu ambayo ilipelekea kifo chake ilikuwa ni kujikunja kwa utumbo, ndipo kulipelekea kifo chake akiwa hospitalini. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba okay, tumezungumzia issue ya Harmonize na tumezungumzia issue ya kifo cha Mheshimiwa Lowassa. Je, hivi vitu viwili vina uhusiano gani? Obviously hilo ndo swali ambalo utakuwa unajiuliza kwa sasa hivi mtazamaji wa Trend TV. Sasa jambo ambalo limepelekea tuoanishe habari hii ni kutokana na kwamba Harmonize ameamua kucancel ile show yake kutokana na kifo cha Mheshimiwa Lowassa. Umeona, ameona kabisa kwamba itakuwa sio adabu au sio busara kwa yeye kwenda kuperform na kuruka na kuwa na furaha pale Mbagala Zakhem wakati nchi inaomboleza kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania kwa miaka kadhaa iliyopita. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So Harmonize ameamua cancel hiyo show, na ni kitu ambacho watu wengi sana wamekionyesha kabisa kwamba ni jambo la busara mno. Ni jambo la busara mno tukirudi kwa Harmonize kufanya hicho alichokifanya. Okay, tukirejea kwenye habari kamili kuhusiana na sababu ya kifo cha Mheshimiwa Lowassa ni kwamba waziri mkuu mstaafu wa Tanzania Edward Lowassa akiwa na umri wa miaka 70 amefariki dunia. Habari hizi ambazo zilitangazwa na hizi ni habari ambazo zilitangazwa jana. Walitangaza hivyo kwamba amefariki dunia mchana wa Februari 10 mwaka 2024 katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu kwa ugonjwa wa kujikunja utumbo, matatizo ya mapafu na shinikizo la damu, yani pressure. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango alitangaza taarifa ya kifo cha Lowassa siku hiyo kwa niaba ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mpango alisema kwamba Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa masikitiko, mheshimiwa akiwa na masikitiko makubwa ametangaza kifo cha Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Lowassa ambaye amefariki siku ya Februari 10, 2024 majira ya saa 8 mchana JKCI alipokuwa anapatiwa matibabu kwa ugonjwa wa kujikunja kwa utumbo, matibabu ya mapafu pamoja na shinikizo la damu. Hayati Lowassa ameungana kwa muda mrefu sana, ameugua kwa muda mrefu sana na amekuwa akipatiwa matibabu tangu Januari 24 mwaka 2022 hapo JKCI. Baadaye akapelekwa kwa matibabu zaidi Afrika ya Kusini na kurejea Tanzania. Mheshimiwa Rais Samia ametoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki na Watanzania wote kwa msiba huo mkubwa katika taifa letu. Umeona bwana, so hivyo ndivyo, hiyo ndo habari kamili kuhusiana na kifo cha Mheshimiwa Lowassa, na watu wengi sana wamezungumza kuhusiana na hilo, akiwemo pia Mheshimiwa Makonda, naye pia ameahirisha ziara yake ya nchi. Alikuwa anazunguka mikoa yote Tanzania, kwa hiyo ameahirisha kwanza kwa ajili ya kuhudhuria mazishi ya Mheshimiwa Lowassa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Na ndo maana hata Harmonize kama Makonda, kama Mheshimiwa Makonda ameahirisha ziara yenye manufaa makubwa tu nchini kwa ajili ya kifo cha Mheshimiwa Lowassa, je, Harmonize ni nani? Kwa hiyo moja kwa moja Konde Boy naye pia ameonyesha utii na heshima kubwa kwa kiongozi huyo, na ameamua naye pia ailishe show yake ambayo alitaka aifanye pale Mbagala Zakhem, hivyo basi kupisha kwanza msiba wa Mheshimiwa Lowassa. So kitu ambacho amekifanya Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika hivi kwamba naungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na taifa zima kwa ujumla kuomboleza kifo cha mzee wetu Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa. Kwa niaba ya uongozi mzima wa Konde Gang tunatoa pole kwa taifa, ndugu na jamaa wa karibu wa marehemu. Mwenyezi Mungu amjalie kauli thabiti maombolezi, amjalie kauli thabiti. Maombolezi haya yanafuatana na kusitisha tamasha letu lililotarajiwa kufanyika siku ya leo viwanja vya Mbagala Zakhem. Poleni kwa usumbufu, kwa pamoja tuendelee kumwombea mzee wetu. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya Konde Boy baada ya kusikia taarifa hizo za kifo cha Mheshimiwa Lowassa. Na kuna peji nyingi tu zimeripoti kuhusiana na hili. Kwa mfano hapa kuna peji wameandika kwamba bwana, kufuatia kwa kifo cha Waziri Mkuu mstaafu wa Tanzania Edward Ngoyai Lowassa kutokea siku ya jana Januari 10 mwaka 2024 na kupelekea Rais Samia Suluhu Hassan kutangaza siku 5 za maombolezo. Msanii Harmonize pia ametangaza kusitisha tamasha lake pia ili kuomboleza msiba huu pamoja na taifa kwa ujumla. Umeona bwana, busara hizo wadau tunasema hivyo kwamba hizo ni busara za hali ya juu. Unaelewa eh? Kama Lowassa, kama Harmonize amesitisha, hii inaonyesha uzalendo. Umeona bwana, hiyo inaonyesha uzalendo na ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba watu Harmonize amelichukulia uzito swala hili na sio kwamba labda eti amelichukulia wepesi wepesi, hapana, na imeonyesha jinsi gani ambavyo ni mtu ambaye anajitambua, unaelewa eh? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametoa siku 5 za maombolezo, basi moja kwa moja nadhani hakutokuwa na tamasha lolote ambalo lita take place kwa siku hizi 5. Na ukizungumzia siku 5 ina maana kwamba kuanzia Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Alhamisi. Yaani inamaanisha kwamba Alhamisi ndio itakuwa siku ya mwisho ya 5 ya maombolezo ya kifo cha mzee Lowassa. Maana yake ni kwamba tarehe 12, 13, 14, 15 mpaka tarehe 16 nchi itakuwa kwenye maombolezo ya Mheshimiwa Lowassa, au tunaweza kusema kwamba kwa cheo chake kama waziri mkuu mstaafu. Nadhani utakuwa tumeelewana hapo.
Na wewe pia bwana, ukiwa kama mdau, nadhani utakuwa na maoni yako vile vile kuhusiana na kitendo ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy kufuatia hiki kitu ambacho amekifanya leo. Nadhani utakuwa na maoni yako. Basi moja kwa moja nataka nikupe nafasi hii. Nataka nikupe nafasi hii na wewe pia utuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile hakikisha bwana, kama bado hujafanya hivyo basi make sure hakikisha una subscribe bwana, usiwe unapitwa na update tunazokuletea hapa. So make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.